Kwanza pokea salamu ya Fred Okengo Matiang'i, anawapenda sana, na pia nimekuwa kule Meru pale Mount Kenya, wamesema Fred Matiang'i ndio rais wa Jamhuri ya Kenya 2027. Mumekuja hapa kutuambia maneno William Ruto alifanya nini ndio hatumtaki. Rais William Ruto kitu ya kwanza alifanya, alitupa watoto hapa Kware, wengine akatupa River Yala. Unaona? Wengine ameleta quarantine ya Ebola hapa. Hiyo ndio kitu sisi hatutaki kama Wakenya. Na mimi nataka kuambia Wakenya na watu wa opposition wote, kama tunataka Kenya hii itengenezwe, Kenya ikuwe mzuri, Kenya ikuwe maneno ya Ebola hakuna, pesa iwekwe kwa mfuko, wanawake wakienda hospitali wajifungue bila kulipa, wapewe Pampers huko, wapewe Always huko. Chagua kiongozi ambaye ako na akili ya kufanya hiyo kazi. Na mimi nataka kuongelesha Wakenya. For the long time tumekuwa tukichagua politician. But I want to tell you, 2027 msichague kiongozi ambaye atasimama juu ya gari tena kuwapigia kipindi. Mupigie kiongozi mchapakazi. Kuna kiongozi mwingine alikuwa kule Meru, akapatana na students pale kutoka Meru, wakamuongelesha, wakamwambia ile shida wanapitia. Juzi alikuwa kanisa on Sunday, akasema kama stakeholders wa education wakae chini, wakuje na solution ya maneno ya shule. Huyo ndio kiongozi sisi tunatafuta. Hawa wengine wote ni kupiga midomo, hawana solution ya Kenya hii. Kama Fred Matiang'i anaweza sema let's sit down and discuss the issue of education in this country, ndio watoto wasichome shule, na ako opposition anajali mtoto ambaye ako pale shuleni. Mimi nawaambia Wakenya wenzangu, tuko na kiongozi ambaye ako na akili ya kutosha kutengeneza Kenya. Tuko na kiongozi ambaye ni Joshua aliteremshwa kutoka mbinguni, ameletwa. Shida ya Kenya hii, shida ya Kenya hii, shida ya Kenya hii, it's about leadership. And we have been electing politicians, not leaders. Let's elect a leader, not a politician. And the leader is Fred Okengo Matiang'i. That person ataleta solution hapa Kenya.
Kura 300.
Nyinyi mnanisikia?
Wakisii wawezi bwana, waje kutupima bwana.
Wewe mimi acha nikuambie.
Kura ngapi?
Mimi ninawaambia, unajua hawa watu hawaelewi, hawa watu hawaelewi kati ya kiongozi na mwanasiasa kama hawa.
Kura gani sasa? Niko danga koto kinono wewe. Awachana mimi.
So hawa watu wakati wa Fred Matiang'i tutawarudisha shule kidogo, wajue maneno ya leader na mwanasiasa. Umesikia? Haya, ama namna gani? Mimi nakwambia hapo kweli. Mimi sasa ninawaambia kiongozi ambaye atatengeneza Kenya, wa Kenya wenzangu, tumutafute Fred Okengo Matiang'i arekebishe Kenya 2027. Asanteni sana.
Unajua Kholera wote.
Hii ni kipindi leo ama ni nini? Leo usikonga, wacha
Wacha kwanza niseme jina.
Usijaribu.
Sawa sawa.
Nywele sio songa hapa.
Oh, asanteni sana.
Songa hapa.
Oh, kwa majina ni Nywele Sauce. Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. Na mimi venye mnaniona hapa, huyu ni incoming MCA kule Orera Ward.
No, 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 no. No, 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 no. No.
Na yes.
Unajua Kholera wote. Roundabout inatoshana aje?
Roho inataka kama cake. Naenda kutengeneza.
Orengo Tibim.
Yes. Sasa Mr. Speaker, mimi nasimama kule Orera Ward
Oh, Gagura na kulipia rendi hapa.
na hii Sunday, Mr.
Orengo anakulipia rendi.
Speaker, hii Sunday inakuja, oh, Gladys Wanga amenipea Prado ile iko na sunroof, Mr.
Hata mnapigia Orengo. Wewe wacha, wacha.
Speaker.
Hakuna.
Naenda nayo na Mlongo Primary.
Wapi? Hakuna.
Speaker, naenda na Mlongo Primary.
Hata jui.
Mr. Speaker, kuna nini?
Spika, tulisema tuweke heshima. Tuweke tu heshima. Kama mtu anataka kiti mahali, tuweke heshima. Huyu mtu ajui Kholera wote.
Nuru, wacha
Tuweke tu heshima.
mimi nimesimama.
Elfu mbili.
2,000 wacha wacha
Sawa.
wewe ni billboard. Umevaa kure, unasema unaenda Orera wote. Mimi tumevaa Nuru Okanga. Nuru Okanga.
Watu Orera wote angalieni huyu.
Wewe wacha. Ani, wacha handout yako. 2,000 ifanye uharibie mwingine.
Watu Orera wako wapi basi tujue?
2,000.
Nuru, wacha ongee.
2,000.
Wewe wacha kuharibia mwenzako wewe pia Ken bwana, na utaenda kusimama.
Kipika. Kipika. 2,000 ifanye uharibie mwingine.
Unajua Ken pia?
2,000.
Sawa, nimewacha Nuru, nimewacha.
3,000.
Sawa.
Wacha tu.
Haya ni sawa sawa sawa.
Wewe ongea mambo yako. Wewe simama huko.
Haya, asanteni sana. Haya, nyamaza basi. Nyamaza alafu niwache.
Nuru, Orera ni yako.
Haya, nyamaza niwache.
Ongea mambo yako bwana.
Haya, nyamaza niwache.
Kwanza uko na makende ngapi?
Wewe usiongelee mambo.
Uko na makende ngapi?
Haya, nyamaza niwache.
Enda.
Nyamaza nimewacha. Nyamaza. Haya.
Nuru ni mkali kwa Orera bwana.
Oh, asanteni sana. Kwa majina mimi ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Mimi leo nataka kupiga siasa. Oh, nimesikia mtu anasema hapa ati Nywele Sauce sijui fare walibebwa na tingatinga wakawachwa Kisumu, sijui fare ikamuishia. Akasema ati alinitumia pesa, kuna message kwa M-Pesa.
Ni nani huyo?
Huyo ile disable Yesu lawyer. Huyo mwenye anasema alinitumia pesa na anasema alinitumia pesa na akitaka kula ugali lazima agongolee ugali kwanza, agongolee ugali. Meno hakuna kuanzia hapa hadi huku. Meno ina nini, mate inamwagika fwafwa. Na anasema alinitumia.
Huyo ni nani?
Next time usiwahi nitumia pesa Yesu lawyer, enda weka nayo meno. Sitaki watu wa kwenu waseme mimi ndio nimekula meno yako. Wewe weka meno kwanza. Mr. Speaker, mimi nimesikia watu wanasema hapa.
Hey, shughulika na huyo.
Mimi nimesikia watu wanasema hapa. Wajaluo wanasema hapa ati Orengo ndiye anaenda kusimama president. Bwana, mimi nataka kusema sisi kama Waluya, Wajaluo wametutumia ya kutosha.
Wewe ni Waluya wewe.
Round hii.
Wewe ni Mluya.
Yes.
Wewe ni Mluya.
Yes.
Wewe Kipika, kipika.
Nuru bwana, siwache
Kila mtu akufe na jamii yake.
Hey, wewe si
Piga basi, wache niongee.
Wewe sio Mluya.
Mluya bwana.
Sawa sawa.
Wewe ni Mjaluo. Wewe ni Mjaluo.
Mimi nataka kusema hivi.
Na jamii yake.
Sawa sawa sawa.
Kufa na jamii yako.
Wewe.
Ni Mluya. Wewe ni Mluya.
Haya, fanya hivi.
Mtu akufe na jamii yake. Wewe ni Mluya kutoka Siaya.
Mimi nasema hivi.
Orengo ni party leader.
Nuru kidogo.
Ananipatia shopping.
Kidogo.
Wow.
Kidogo tu Nuru.
Heshimu Orengo.
Sawa sawa.
MCA tulia.
Oh, mimi nataka kusema hivi.
I respect Orengo.
Nataka kusema hivi. Mimi nataka kuongea na William Samoei Ruto na Kipchumba Murkomen na nani?
Hey, mwizi. Mwizi. Jambazi.
Hao ndio ma MCA wa Orera, watu wa Orera.
Ananitoanga kwa target.
Hao watu wa Orera wana watu.
Leo tumepatana. Hey, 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 hey.
Sawa, wacha niongee kidogo. Mimi namaliza nikisema hivi, ona.
Joy.
Namalizia nikisema hivi.
Joy.
Nataka kuongea na William Samoei Ruto.
Joy.
Nataka kuongea na Kipchumba Murkomen.
Ah.
Nuru bwana.
Bwana, simameni hapa. Simameni hapa. Bwana. Simameni hapa.
Anaitwa nani?
Ataharibia watu hapa hivi.
Okay.
Walevi, ukisema upatie mlevi wewe Okango atakusumbua. Wewe block hapa, block hapa wewe. Block hapa.
Okay. Okay, wacha nimalize na maneno moja. Wacheni tu nimalize na maneno moja. Mimi nataka kuomba William Samoei Ruto, mimi nataka kuomba PS Raymond Omolo na Kipchumba Murkomen, tafadhalini, sisi watu wa Orera Ward Mtusaidie mapolisi, wezi wa ng'ombe wametuvamia huko, na huyo sitting MC hawezi tusaidia, huyo Sama Tinting, na kuna huyu mwingine anaitwa Nurokanga pia hawezi tusaidia. Kwa hivyo sisi tunaomba national government mtusaidie na mapolisi watusaidie pale Orera Ward, wezi wananyang'anya ng'ombe mingi. Bwana, wacha mwingine aongee. Huyu jamaa hawezi. Bwana, huyu jamaa hawezi kubali niongee.
Nani?
Wacha.
Bwana Kawoto di yaje.